Unasema mchawi atanikataa. Sikiliza, yaani nuru ikizidi hata mchawi anakuja kupiga magoti. Biblia inasema ya kwamba Simon mchawi akiwa amejitawala katika mji wa Samaria, Biblia inasema watu wote wakasema huyu huu ni uwezo wa Mungu. Naye Simon akasema Mungu ndivyo alivyo, Mungu ndivyo anatendaga. Lakini ilipofika saa akafika mwenye nuru kamili. Wewe una nuru kamili, wewe una wokovu kamili, wewe una nguvu kamili, wewe una utukufu kamili. Wengine wana photocopy, lakini wewe una nguvu kamili. Huelewi, huelewi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye una nguvu kamili zaidi ya nguvu zote masikio zinatikisa dunia. Wenzetu kina Paulo na Sila walijua ya kwamba sisi tuna nguvu kamili. Ndio maana walipotupwa kwenye magereza hawakuyaogopa magereza, walijua nguvu yao ya kwamba inatenda kazi rohoni, inatenda kazi na mwilini. Hawakuwa na shida, hawakuwa na wasiwasi, wakasema tufunge mnavyotaka, wekeni makufuli mnavyotaka. Lakini walipoita nuru, walipoita ufalme ulio ndani yao, Biblia inasema tetemeko likatokea. Haleluya! Haijalishi walikuwa na pesa, wana pesa, walikuwa na elimu, hawana elimu, walikuwa wanawajali, hawajali, lakini wao walijivunia nuru walionayo ndani. Nasema na wao wajivunie nuru ulionayo ndani, jivunie wokovu ulionao ndani, jivunie Yesu aliye ndani yako. Sikiliza nikwambie, wengine Mungu wao wanatembea naye nje, lakini sisi Mungu wetu tunatembea naye ndani. Sinaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine Mungu wao wanatembea naye nje, wanamweka kwenye kibuyu, wanamweka kwenye chupa, wanamweka kwenye kinguo, alafu wanajifunga, wanasema hii irizi manake ndio Mungu wake, anatembea naye. Lakini sisi ujue kusoma, haujui kusoma, hata hujui kusoma Biblia, yeye ukimwamini anatoka mbinguni, anakuja, anaingia ndani yako, anaweka kiti, anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka kiti ndani yako, anakaa. Akishakaa alafu anaanza kutembea na wewe. Naongea nawe mwana wa Mungu. Sasa basi, ndio maana Isaya anawatazama wana wa Israeli, hawajui ya kwamba wana nuru, hawajui ya kwamba wameangazwa, hawajui ya kwamba Mungu tayari yuko ndani, hawajui ya kwamba baraka wanatembea nazo ndani. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajui ya kwamba ushindi wanatembea nao ndani. Isaya anasema nyinyi inukeni mwangaze. Na mimi nawaambia mwana wa Mungu, inuka uangaze. Kama kuna kitu kimekung'ang'ania, ujue bado hujaifuata nuru, bado hujaifikia nuru, bado hujafika kwenye nuru. Inuka, fuata nuru yako, fuata nuru yako. Acha uvivu, acha uchovu, acha uzembe. Inuka, ifuate nuru, ili wafalme waje, ili mataifa yaje, ili baraka yako ije. Inuka, ifuate nuru kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunao watu hapa wanaweza kufanya mambo makuu. Naongea na wewe. Nikisa jirani yako mwambie, unajua unaweza kufanya mambo makubwa. Mshike bega kabisa. Mwambie jirani, hivi unajua kwamba una uwezo wa ajabu? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kabisa, mwambie hivi unajua una uwezo wa ajabu humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kwamba una uwezo wa ajabu, umejisahau? Amen. Hivi ninajua kwamba mimi nina uwezo wa ajabu, nimejisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kwamba wewe sio mtu wa kawaida, umejisahau. Hujaifuata Mungu. Alo, lazima upeleleze. Hawa wenzetu mpaka wamefikia gereza linafunguka, walikuwa ni watu wa namna gani? Walikuwa na miguu miwili kama wewe, walikuwa na macho kama wewe. Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania 11 inasema Elia alikuwa ni mtu kama sisi, ananyonya kama wewe, akasema mvua hutanyesha, haikunyesha. Alikuweje? Alikuwa kama wewe. Oh.
Zimekugomea? Leo kwa nini changamoto zimekugomea? Kuna mahali tu tumeachwa na wenzetu. Hivi si naongea na wewe? Kuna mahali wenzetu wametuacha. Daudi anaandika anasema hawa watu walikuwa kwenye giza nene, walikuwa kwenye wakati mgumu, wakamlilia Bwana akawaokoa. Kwa nini matatizo yamegoma? Kwa nini ugonjwa umegoma? Kwa nini shida imegoma? Lazima tujue kuna mahali wenzetu walituacha. Naongea na wewe mwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na Biblia, inua Biblia. Inua Biblia yako juu kwanza. Hata kama iko kwenye simu, wewe inua tu hiyo Biblia juu. Bora pasino rakariama. Sikiliza, hiyo Biblia imebeba wenzako. Imebeba wenzako ambao walifanya mambo makubwa. Wako ndani ya hiyo Biblia. Ikiwa wewe yanagoma, kuna mahali wamekuacha. Tafuta wamekuacha wapi? Tafuta umefeli wapi? Tafuta mwana wa Mungu ili Bwana afanye kitu kwenye maisha yako. Hakika Mungu tuliye naye sio hadisi, sio wa kawaida. Yeye anatenda kazi na wale wampendao, lakini tafuta huyu Mungu ni wapi tumemwacha. Haleluya. Naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta ni wapi ambapo Mungu tumeachana na wenzetu. Mbona walifanya mambo makubwa? Mbona wengine walipotamka tu jiwe likawasikia? Upako. Yaani mwanadamu wa kawaida ana mahusiano mpaka na sinaongea na wewe. Mbona wengine walipotamka bahari zikagawanyika, sisi tumebaki wapi? Halo? Halo? Hebu jipige kifua, sema, Ee Yesu, kwa nini matatizo yanagoma? Bwana Yesu asifiwe sana. Umwambie Yesu jioni leo afanye kitu. Jana jioni tulikuwa tunazungumza kwa habari ya uso. Musa anasema uso wako usipoenda na mimi sitoki. Halo? Maana Musa anataka aende bila tatizo lolote kumgomea mbele, bila changamoto yoyote kumgomea mbele. Anamwambia Bwana, ninajua nikienda peke yangu mambo yatanigomea, nikienda kwenye biashara peke yangu mambo yatanigomea, nataka niende na wewe. Leo tujiulize, tunaenda na nani na ni kwa nini mambo yanagoma? Kwa jina la Yesu Kristo, hebu tuinue imani yetu, inua imani yako ya kwamba kuanzia leo hakuna kitu kitagoma. Wenzetu walikuwa na imani isiyokuwa ya kawaida, walikuwa wanaona kila kitu kinawezekana, walikuwa wanaona hakuna neno linaloshindikana. Nasema kwa jina la Yesu, ikiwa ulikuwa unaingia kwa shida masika, mwaka huu utaingia kwa shida katika jina la Yesu. Amini Mungu ya kwamba mwaka huu njaa hainiumi masika. Uwe na imani. Tulizidiwa imani na wenzetu. Haleluya! Walikuwa wanajiamini, walikuwa hawana wasiwasi, walikuwa hawana mashaka, walikuwa wanaona hali hakuna mlima kwa sababu wamempata Yesu. Mpaka leo wale ambao wana imani, Biblia inasema hao ndio wanaompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunafikia sehemu tunakata tamaa kabisa, tunataka tujihangaikie na Mungu awe mbele? Ukimuuliza mtu wa Mungu anasema kwa sababu mambo yamegoma, ndio maana nashindwa kuendelea mbele. Sikiliza, mambo hayajagoma, ila wewe kuna vitu umegoma. Si naongea na wewe hivi? Naongea na wewe? Mambo hayajagoma, ila kuna vitu ambavyo wewe umegoma. Na ukimuuliza Roho Mtakatifu atakwambia umegoma hiki na hiki na hiki. Kuna vitu ambavyo wewe umegoma. Mambo hayajagoma, mambo sio magumu, mambo hayajashindikana, lakini wewe kuna vitu umegoma. Mwambie mwenzako kuna vitu umegoma, unatakiwa uvishinde kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wakati wenzako wanakwambia usiku wa manane walikuwa wanaomba na kuimba kwa mia, wewe usiku wa manane unafanya nini? Unakoroma na kugeuka kitandani. Si naongea na wewe?
Usiku wa manane walikuwa wanaamka, wanaomba, wanaimba mapambio, wakati wewe ndio kwanza unavuta pumzi, unajigeuza, unajigeuza. Hata mtu akija kukudisturb. Unajua, nilipata ushuhuda mmoja toka kwa mama nikashangaa sana. Unajua usiku kuna wakati mimi huwa naamsha watoto. Amina. Sasa kumbe watoto wanachukia sana. Naamsha watoto, nendeni nje mkapunguze matatizo alafu mje mlale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hayo matatizo msije mkatuwekea humo ndani. Nendeni mkapunguze nje. Sasa watoto hao wadogo wanamwambia mama, yani uwaga tunachukia. Hawa watoto wadogo kabisa wanamwambia mama, yani wa tunachukia. Tunachukia, na utakuta mtu tu umejilalia tu ndio anakuambia amka. Nenda kapunguze matatizo. Hivyo unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu sasa kitoto vidogo. Roho hii lazima kupunguza matatizo, lakini mwili sasa hivi. Yaani roho hii lazima kwenda kujisaidia haja. Lakini mwili, naongea na wewe mwana wa Mungu.
Amen.
Naongea na wewe.
Amen.
Lakini Biblia inasema wenzetu, sema wenzetu. Usiku wa manane walikuwa wakiomba Mungu. Na wanaomba kama vile ni mchana. Haleluya, haleluya. Kuna vitu tumegoma na ndio maana mambo yamegoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu tumevikatalia, kuna vitu tumefarijiana, na dunia ina walimu wengi. Kuna vitu tumepeana shule, kuna vitu tumefundishana tukasema hiki ni cha kawaida, alafu wakati huo sasa kumbe si cha kawaida, kumbe ndio ulikuwa mlango wetu wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, mwambie wewe, maombi hujagoma wewe? Simama.